Madereva wanaotumia barabara ya Tabata Kimanga wameiomba serikali kufanya ukarabati wa kudumu, kwani kuna shimo kubwa linalosababisha magari kupita kwa shida. Taarifa zaidi na Ahmed Mnete.
Tabibu Habari iliamua kufunga safari na kuelekea moja kwa moja Tabata Kimanga, ambapo ilipata fursa ya kuzungumza na baadhi ya madereva wanaotumia barabara hiyo ya Tabata Kimanga juu ya changamoto kubwa ya dimbwi la maji iliyokuwa katikati ya barabara hiyo, kwani dimbwi hilo limekuwa changamoto kubwa kwa kuendesha vyombo hivyo vya moto kutokana na kuharibika kwa vyombo hivyo pamoja na kuweka msongamano mkubwa kutokana na uharibifu wa barabara hiyo. Na hapa wanaeleza zaidi.
E bana, hii njia kwa kweli haifai. Barabara ina mashimo sana mzee, kwa sababu hawatengenezi, wanatengeneza kidogo pale alafu wanaacha tena, mvua ikinyesha mashimo yanarudia tena. Serikali itengeneze barabara, japokuwa mvua inanyesha, lakini barabara watakao waitengeneze. Mifereji imeziba namna ile, angalia, kwa hiyo maji yote yanapita kwenye barabara, ndio maana yanaharibu barabara. Kwa hiyo takiwa serikali ya itengeneze barabara, tunapata shida sana kwa kweli.
Bwana, ile shimo lile ni bovu sana mpaka yani gari kiasi pale pikipiki zinavunja. Na leo tupo kuna gari liboma liko hapo sema mitolo sasa hivi hapa. Mimi ombi langu rekebisha barabara hapa, afu hapo weke mtaro hapa. Ambapo maji haya ndio yanaingia hapa na yanaingia kwenye shimo pale.
Nyewe hata nyewe waandishi wa habari si mnaicheki, hasa ni kero hasa kwa sisi wenye magari madogo. Naona gari linaingia, gari zima linaingia linaishia mpaka tairi. Kwanza kupishana hapo tunaweza tupate ajali pia. Kupishana inakuwa tatizo kubwa sana hapo. Kwa kweli ni kero sana kwa wananchi wa huku Bima, hasa watu wenye magari. Athari ni kubwa sana. Kwanza uharibifu wa magari. Gari kwa mfano hii gari ipo chini sana, inapoingia kwenye mashimo kama hayo, gari inaharibika. Pia kama pia umebeba mtu kama mgonjwa, tena unakuja kumuingiza kwenye mashimo kama hayo. Na ni muda ambao barabara ingekuwa nzuri, kwa mfano unamwahishi, kuna mgonjwa unamwahisha hospitali, inakuwa ni rahisi. Lakini sasa kama hali hiyo ipo, mgonjwa hawezi kuwahi hospitali kwa muda.
Hata hivyo, ieleweke ya kwamba dimbwi hilo lipo katikati ya daraja, kitu ambacho kinaweza kusababisha kuharibika kwa daraja hilo.
Mtazamaji wa Tabibu Habari, kama unavyoona nyuma yangu, kwa kweli hali ni mbaya kweli kweli katika barabara hii ya Tabata Kimanga. Ukiangalia zaidi ubovu wa barabara hii upo karibu na daraja ambalo linapitisha maji chini, lakini pia ukizingatia watu wanashindwa kupishana kutokana na shimo hili kuwa kubwa. Basi serikali kwa namna moja ama nyingine iweze kuangalia kwa jicho la tatu ili kuweza kurekebisha hii barabara niweze kupitika kwa usahihi zaidi. Nikiripoti kutoka katika barabara hii ya Tabata Kimanga, Ahmed Mnete, Tabibu Habari.
Asante sana Ahmed Mnete kwa taarifa hii ambayo ndio inakamilisha habari nyinginezo kutoka hapa Tabibu TV. Tupate pumziko mafupi na punde tukirejea na sasa kupata habari za Afrika na kimataifa. Tafadhali endelea kuwa nasi.